Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapotazama chunga macho yako. Unapotazama chunga macho yako. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 28. Kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ndugu msikilizaji, wazo letu, unapotazama chunga macho yako. Zamani sana, karne ya 18, maburuda wawili, kijana na mzee, waliona msichana mzuri sana. Buruda wa kwanza kijana alianza kusali. Buruda wa pili aliendelea kumtazama tu. Walipofika kwenye nyumba ya shirika, buruda kijana aliripoti kilichotokea njiani na jinsi alivyosali na kusema kuwa mwenzake alikuwa anamtazama tu msichana muda wote. Mzee alisema, ni kweli nilimtazama, lakini nilikuwa nasali. Buruda aliuliza, ulikuwa ukisali sala gani? Mzee alijibu, nilisali hivi: Mwenyezi Mungu, msichana huyu ni mzuri, jina lako litukuzwe. Unapomtazama binadamu litukuze jina la Mungu. Yote yakishasemwa, unapotazama chunga macho yako. Macho hayana pazia. Wayahudi walikuwa na misemo mbalimbali juu ya macho. Macho na mikono ni wakala wawili wa dhambi. Jicho na moyo ni watumishi wawili wa dhambi. Tamaa zinakaa kwa yule ambaye anaona. Ole wake anayefuata macho yake kwa vile yanazini. Mtu mmoja alisema kuna tamaa ya ndani ambapo kuzini ni tunda tu. Yesu alisema kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mathayo sura ya 5 mstari wa 28. Maneno haya yanatukumbusha sheria mpya juu ya uzinzi, uzinzi wa jicho, uzinzi wa moyo. Yanatukumbusha heri ya sita, heri wenye moyo safi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Yesu aliwataka wasikilizaji wake wafuate roho ya sheria na si herufi ya sheria. Aliwataka wafuate maana ya sheria na si umbo la sheria. Aliwataka wafuate maana ya ndani ya sheria na si umbo la nje la sheria. Kwa msingi huu alisema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Uzinzi unaanza na mtazamo wa tamaa ya mwili. Yesu alitaka mtazamo sahihi wa moyo. Moyo safi, mawazo safi. Moyo safi, macho safi. Moyo safi, maneno safi. Mtakatifu Gregori alikuwa na haya ya kusema, lakini yeyote ambaye hutazama bila tahadhari mara nyingi atavutiwa na dhambi na kunaswa na tamaa na kuanza kutamani kila ambacho hakitakiwi. Nguvu ya mwili ni kubwa kiasi cha kuweza kutuangusha, na mvuto wa uzuri wa mwili ukiruhusiwa tu na moyo kupitia macho ni vigumu kuweza kushinda kwa jitihada zetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu kwanza. Hatupaswi kutazama yale ambayo hayatakiwi. Kwa jinsi hii moyo unaweza kutunza usafi wa kimawazo. Macho ambayo huharakisha kutufanya tutende dhambi yanapaswa kuzuiliwa kutazama. Mwisho wa kunukuu. Katika dunia yenye majaribu ni vizuri kujitahidi kukwepa nafasi za dhambi kama kutazama picha mbaya, kusoma vitabu vibaya, kutazama video au filamu mbaya na matangazo mabaya. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujihoji. Macho yanakuwaje wakala wa dhambi? Ni dhambi zipi zinazopitia katika kutazama? Hadithi ya maburuda wawili inakufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Bwana Yesu, utusaidie mioyo yetu iwe safi na macho yetu yawe safi. Utusaidie macho yetu yasiwe vyombo au mtumishi wa dhambi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapotazama chunga macho yako. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.